Msanii Malkia Karen amezua mjadala kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweka wazi madai ya kupigwa na mpenzi wake, akielezea tukio hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia chapisho lake, msanii huyo aliandika, "Imagine mwanaume anampiga mwanamke namna hii kisa mapenzi, tena mwanamke asiyejua ugomvi wala kupigana, na nimepigwa usiku nikiwa helpless, sina nguvu wala hakukuwa na mtu mwingine yoyote wa kunisaidia." Malkia Karen aliendelea kueleza kuwa mtu anayemtuhumu kwa kumfanyia ukatili huo ni baba wa mtoto wake, akidai kuwa mwanaume huyo ameamua kumfanyia vitendo hivyo. Ameandika, "Hivi ndivyo baba watoto wangu ameamua kunifanyia. Naumwa kichwa mwili mzima, nimegongwa zaidi ya mara 6 ukutani." Hivyo aliongeza Malkia Karen. Kauli hiyo imeibua hisia kali kutoka kwa mashabiki na wadau wa mitandao ya kijamii, wengi wakilaani vitendo vya ukatili wa majumbani na kumtaka msanii huyo kuchukua hatua za kisheria ili kupata haki yake. Ameandika vitu vingi sana Malkia Karen, na akiambatanisha na hizi picha ambazo unaziona hapa akiwa na makovu mbalimbali kwenye mwili wake. Maoni yamekuwa ni mengi sana. Tumekupostia taarifa hii Simulizi na Sauti Instagram, na pamekuwa na maoni tofauti tofauti. Huyo anasema, "Du, pole sana. Mwanaume unampigaje mwanamke? Kuna njia nyingi nzuri tu za kutoa adhabu bila kipigo." Mwingine akasema, "Do you think kagongwa ukutani bila sababu?" Nimeona wengine hapa wanamjibu na kumwambia sababu ipi ya kumfanya mtu amgonge mpenzi wake ukutani. Mwingine akamwambia siku kigongwa utajua. Mwingine akasema na bado kesho utaona wako pamoja. Mwingine akasema kupigana pigana nayo sio unyama, sema mapenzi nayo hayaingiliwi. Pamekuwa na maoni mengi tofauti tofauti. Wewe kwako ni yapi? Yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.